Kwa moja tufululize hadi katika maeneo ya pwani ambapo wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanaitaka serikali ya kaunti teule ya gavana anayeingia Granton Samboja kushughulikia suala la mifugo haswa ngamia wanaowahangaisha wakazi na kula baadhi ya vyakula. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Asilimia 25 ya ardhi ya Taita Taveta ipo chini ya maeneo ya ufugaji kimombo ranches, biashara ambayo kando na madini ni almasi hapa kwa wawekezaji, lakini mtafaruku umekuwa ukiendelea kati ya wakazi na wamiliki wa mifugo inayochungwa.
We operate, mimi nafanya ufugaji na nafanya ukulima.
Mgeno ni mojawapo ya maeneo ya ufugaji, na hata kabla ya kuchukua hatamu za uongozi rasmi Jumatatu ijayo, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameanza kuleta matakwa yao mbele ya gavana mteule Granton Samboja na serikali yake. Tofauti na migogoro imekuwepo hapa.
Habari yangu.
Ya boy.
Uko ya kutembelea.
Nekwai. Karibu.
Tunapofika kwake mzee Basil Mgao Mwakaranga anatukaribisha na kukaa mkao naye. Tunamumunya mawili matatu, anatufungulia kinachoendelea hapa akiwa ameishi kwa zaidi ya miaka 20.
Nitoka nini kazini, nikaja nikakuta ngamia zimezunguka boma langu na shambani zimekula. Basi nikawa nimetatizika sana.
Hawa ndio ngamia anayodai kuwa kila wakati huvamia mashamba yao na kula vyakula, lakini kinachomfika koo ni kuwa siku moja alitaka kutambua ukweli ya mbona mali yake ivamiwe hivyo.
Nilipomwelezea kwa nini amefanya nini, ameingiza ngamia huku kwangu, basi alikasirika kwa sababu mimi mwenyewe nilimuuliza na hasira, na nilivyomuuliza na hasira, basi na yeye akakasirika, akachukua kisu akanidunga kwa ubavu.
Ni simulizi ya uchungu, na aliyobaki nalo wakati huo ni kutafuta haki, lakini alipokwenda kutafuta fidia alilipwa shilingi 3,000 tu, ambayo anasema haikutosha.
Hilo ni jambo ambalo lilinipatia uchungu, maana sasa niko kwangu na ninakuja kuchokozwa na watu. Na kile kitu ambacho kilichofanya hivyo kukaa namna hiyo ni sababu watu wa Mgeno sisi tunapokaa hatuna haki, kwa sababu title deed hatuna katika maeneo haya.
Majirani zake wana kilio sawa naye, huku wakihisi kuwa viongozi wamewatelekeza kwa niaba ya mabwenyenye ambao wanamiliki biashara hii yenye mabilioni ya fedha.
Hivi tumeripoti tayari vyakula vilivyoharibiwa kwa msimu uliopita na ule msimu ule mwingine, lakini tunaambiwa kwamba hakuna compensation ambayo inafanyika.
Tunaona shida moja sasa hii tunaambiwa mara muondoke, mara hamwezi kuishi hapa, si kwenu. Sasa tumeanza kuona hawa wadudu ngamia tunaziona. Sasa tukawaza kushindwa hapa, kumbe kweli si kwetu, maana watu wanatolewa mbali wanaletwa kwetu na tunaambiwa si kwenu. Sasa tunashindwa, hata tumetoka juu na hamuna nafasi ya kwenda pale, mtaishi ni hapa hapa, lakini hamuna pahali pa kwenda, wala hamwezi kusema mzungumze mbele, hakuna. Machifu tukipeleka ripoti kwa machifu, machifu wanasema hiyo mambo imetoka juu. Sasa juu sijui ni wapi, kwa Mungu hatuelewi ni kwa nani hatuelewi.
Francis Mtalaki, KTN News, Taita Taveta.